Kama wewe ni mshabiki wa Rich Mavoko na and of course unafuatilia wimbo wake wa Wezere, basi hapa ndio sehemu ambayo mtu mzima Rich Mavoko amefanya hiyo ngoma hapa, Production Music Production. Hii ni studio ya Package Music na nimekutana na producer ambaye yeye ndiye ametengeneza ule wimbo wa Wezere. Mzee ni aje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri eh?
Fresh kabisa. Ya, kuna ngoma nyingi nimepiga, zipo nyingi ila bado hazijatoka zingine. Ya, nafikiri mwaka huu ndo tumeanza kurelease ngoma kidogo. Ya, maanake hatuna muda mrefu kwenye tangu tumefungua ya.
Okay. Ilikuwa ni wakati gani wakati unafanya na unarekodi na Rich Mavoko? Yaani ile movement, ile moment gani ulifeel kwamba ni mtu gani Rich Mavoko ile anavyoingiza vocal au pia uwezo wake? Maana tunajua zile rudia rudia zinakuwa nyingi sana kwa baadhi ya watu wanavyokuja kuingiza vocal. Kwake ilikuwa ni urahisi gani na ugumu gani kufanya naye kazi?
Mimi upande wangu nafikiri kwa rahisi kidogo kufanya naye kwa sababu ni mshikaji wangu, alafu pia yani tulivyokutana naye ilikuwa lazima tufanye kazi, unaona? Kwa sababu tulikuwa tunahitaji tufanye kazi, unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa anahitaji tufanye kazi, kwa hiyo tukawa tunajipa muda kidogo, tukapata time tukafanya. Ya, kwa hiyo haikuwa ngumu sana, ila ugumu ulikuwa labda niseme kidogo ugumu labda kwenye kuniamini ile kwamba tayari tunaweza tukafanya kazi, lakini kufanya naye kazi hakukuwa na ugumu wote. Yeah.
Haukuwa na pressure ile kwamba jamaa ametoka pale WCB na amefanya ngoma na wasanii na wa producer wakali kabisa, hii pengine endapo itadunda hivi mimi nitaonekaneje? Ile hofu.
Hapana, mimi sikuwa na hofu kwa sababu kitu ambacho naamini siku zote mziki mzuri. Unaona? Kwa sababu hii kazi nilivyomtumia yeye, alivyosikiza akaniambia kitu kizuri, alafu jamaa ana sikio sana la mziki. Anajua sana mziki, kwa hiyo sikuwa na wasiwasi alivyosema kazi nzuri nikajua tu nini kinatokea. Yeah.
Okay. Kuna tabia hii ya kuunganisha maproducer wengi hawa wapya, yani wanaunganisha sana biti zao. Unakuta labda anachukua kionjo cha wimbo fulani anaunganisha, anachukua cha anaunganisha, na sample sample, afu anakuja kupata kitu, biti inatoka. Hii tabia pengine na hii kwenye wimbo, tuzungumzie tu wimbo wa Wezere, umefanya hivyo?
Hapana. Lakini hakuna mziki mpya duniani. Yaani miziki yote ilishachezwa lakini hakuna.
Wewe hii from scratch ni wewe mwenyewe.
Ya, nimepiga mwenyewe kuanzia mwanzo mwisho, data hapo nimepiga mwenyewe mwanzo mwisho. Idea tu ya. Yeah.
Kwa mwaka huu tena utafanya na kuna project mpya na Rich Mavoko ukiachana na ile ya Wezere?
Tumepiga nyingi sana, yani tuna ngoma nyingi. Yani yeah, tuna ngoma hata 19 au 20 zinafika.
Na Rich.
Yeah. Kwa hiyo hii ndio imeenda, lakini nafikiri kuna kazi zingine nyingi mwaka huu zitatoka, watu wasubirie. Yeah.
Okay. Na nimeona pia una Mchizi Mox hapa tumemkuta naye unagonga naye midundo. Pengine tutarajie naye kumuona akirudi kwa kasi zaidi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ni akina P-Funk, akina Lamar ndio alikuwa anapiga hivyo vitu.
Mox kwanza mimi ukiachia game ni brother yangu, yani kisanaa hata yani the way tunavyoishi maisha yetu, yani mimi namchukulia kama brother yangu, naweza hata nikaanguka hapa akanisaidia. Kwa hiyo pia kwa sababu naye yuko kwenye hiyo kitu, kwa hiyo inafika kipindi inabidi tufanye tu, kwa sababu yeye anafanya na mimi nafanya, lakini hatupo mimi na Mox kwa sababu ya mziki. Yani si tupo, tuna udugu wetu wenyewe ambao unatufanya tuwepo, lakini mziki unakuwepo kwa sababu sote tunafanya kitu kimoja. Ya, kwa hiyo kuna mangoma kibao hapa yatakuja, nafikiri wiki hii tunaweza tukadondosha goma lingine na Mox. Nafikiri watu wamemiss sana. Ya, linakuja ya. Yeah.
Kuna upungufu wowote kwenye production hapa Tanzania? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema ukisikiliza biti zetu na wa Nigeria zinaendana sana. Unadhani kuna ubunifu umepungua kwa upande wa production?
Hapana, mimi nasema mziki mimi naona ni ule ule. Hamna mziki mpya duniani yani.
Hakuna kukopi hapa.
Yaani mziki ni ule ule. Yaani hata ukibuni vipi utapiga tu, utatumia kinanda, utatumia gitaa, ndio hizo hizo, watu ambao hawajabuni watapigia hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nachoona ni kuwa tu na watu wa kuboresha vitu ambavyo tunafanya. Yaani kitu chochote ukikiboresha, hata kama watu watasemaje, lakini kiboreshe kwanza kitu chako, mambo mengine yatakuwa sawa.
Kwa upande wa production unadhani kuna kitu tumekosa sana kwa Tanzania kwenye muziki wetu ambacho unaamini wewe unaweza ukakisolve?
Mimi nafikiri kila kitu kiko sawa. Yaani kuna vipengele vichache tu ambavyo labda sound yetu wenyewe wa Tanzania labda tutoke tuseme aina yetu ya mziki huu, unaona, lakini pia ni kitu ambacho inatakiwa tujipe muda kwa sababu waliotangulia kidogo nafikiri hawakuwa na hili wazo, unaona, na waliokuja pia walilipata hili wazo lakini hawajalipa uthamani, unaona. Kwa hiyo tuzidi kulipa muda, nafikiri kizazi kinachokuja kitaona umuhimu wa hili swala. Nafikiri sisi tumeshindwa, lakini tuachie kizazi kingine labda kinaweza kikasolve, lakini ni kitu ambacho kinahitajika sana, yani tuwe na kitu chetu
Kwa maana hiyo unakiri kwamba kwa Tanzania tumefeli kuwa na ID yetu, music ID yetu.
kabisa. Yani huwa tunakwenda vizuri, tunaenda afu sijui nini kinatuingia. Kama tulikuwa tunakuja vizuri na singeli pale, tumekuja vizuri, mara tumetoka nasikia sasa hivi sijui shakushaku sijui nini nini, ndio vitu ambavyo vinaingia. Wakati singeli si ni ya kwetu, unaweza ukajivunia imetoka kama kwenye mchiriku kidogo mambo hivyo, lakini wanaiua na muda si mrefu inaenda inakufa. Kwa hiyo hatuna kitu chetu. Yeah.
Hiyo sasa pengine kwa nini wewe kama producer, kwa nini pengine usifanye mziki huo ambao unaamini huu ni wa kwetu, kwa baadaye ukaja na kuwa na faida zaidi na baada yake usubiri kizazi kijacho?
Sasa kwa sisi kidogo maproducer, sisi kesi haituhusu kwa sababu sisi ni kama watu ambao tunatumwa kwamba nendeni mkatoe taarifa fulani. Yaani sisi kitu wanachotuletea ndo tunachokifanya. Msanii akija akitaka jazz atapata jazz. Akija akitaka hip hop atapata hip hop. Yaani aina yote ya mziki kama producer unatakiwa kidogo uwe unapiga aina tofauti tofauti za mziki. Sasa wasanii wanaangalia soko. Mimi naangalia aina yoyote ya mziki ukileta napiga, siangalii soko linataka nini, napiga aina yote ya mziki. Kwa hiyo msanii anapokuja kwamba soko linahitaji kitu fulani, inabidi nimtengenezee hiko kitu. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo tunaumia kwenye hiko nafikiri. Yeah.
Okay, umekuwa karibu sana Rich Mavoko. Yes, na kwa upande wako wewe, mtazamo wako kwa wasanii ambao wanaimba, Rich Mavoko unaweza ukamweka kwenye namba 3, unaweza ukamweka namba ngapi?
Mi sijui nani alimpaga jina la Messi. Yeah, lakini napenda tu kuzungumza, yani nimefanya naye kazi nyingi, kwa hiyo sijui nani alimpa ile jina la Messi. Na Messi kwenye mpira watu wanamjua ni mtu gani, na kwenye mziki ukimuita mtu Messi, yani utakuwa kuna kitu umekichunguza umekiona. Sasa sijui ni nani, yani huyo jamaa sehemu alipo ningempiga hata soda yani. Yani jamaa ni Messi. Sitaki kuongea vitu vingi. Yeah.
Ya, unaweza kuielezea studio yako labda ni inaitwaje na iko wapi kwa mtu ambaye anahitaji labda kufanya kazi na wewe?
Yeah, studio yetu inaitwa Package Music, ipo Tabata Sanene. Yeah, ukitaka kufika ukishuka tu Tabata Sanene ukiulizia unafika. Ya.
Okay, shukrani sana ese.
Tuko pamoja mzee wa kazi.